Sonda umedhibitiwa Duke Abuya, napigwa na Wabatiza, bado hatari langoni, anaondosha Johnson Atibu.
Yes, mpira umeisha.
Umeisha?
Eh.
Mpige. Haya sasa mpigie Ally Kamwe hapa.
Mpigia Ally Kamwe. Mida ya kuokota hii.
Unajua nilikuwa nahofia sana wewe. Alafu wewe. Wewe ndauri.
Ally Kamwe aokoti.
Sasa aokote. Mpigie engineer. We hauna dakika umpigie, labda anaiona ya huyu anajua tayari hapa ni mambo ya kuokota.
Mimi sina dakika.
Eh? Wapi mpango?
Una na mpango, una mpango.
Wewe. Ona.
Engineer aokoti.
Aokoti au umekosea namba?
Aokoti si hapo namba.
Mzize.
Mzee atakuwa hajaenda dukani kwani?
Dukani kufanya nini?
Sana duka.
Umpigie, atakuwa dukani? Hamna bwana.
Ah.
Mpigie Jobu, mpigie Jobu.
Yo.
Mpigie Jobu.
Yo.
Mpigie Jobu mwambie ampigie engineer, mwambie tayari. Mwambie asitake turudi kwa mguu, sawa?
Halo? Shwari?
Acha salamu NDARO. Kazi imeshaisha, mpira umeisha, fanyeni hivyo.
Utanirudia? Eh.
Anasema atakurudia.
Ame shukrani ya punda, punda.
Nikirudia kugagua timu mimi, sio mimi. Kweli tena. We mbona huongei kitu? We ni mganga.
Wangu hii biashara nisipoiangalia Yesu na kunywa.
Wewe mamangu.
Habari yako
Salama. Naomba sabuni ya mche.
Nani NDARO?
Kwema.
Habari yako?
Salama.
Sabuni gani?
Hiyo ya mche.
Sabuni ya unga, sabuni ya unga bei gani? Kwa shilingi 1000 NDARO, ilikuwa shilingi 500.
Vile. Naomba ile ya njano ile. Naomba na chumvi. Na pakiti moja ya chumvi.
Pakiti moja ya chumvi, pakiti. Hivi vitu vinaita huyu mtoto asemi jamaa.
Bei gani hapo?
3,000. 3,000 hapo.
Yeah.
Ni kama shilingi 3,000.
Tatu.
Chenji kidogo kama inasumbua vipi.
Eh.
Sasa kama hapo una shilingi 4,000 nikupe shilingi 11,000.
Nikupe nini?
Yaani kama hapo una shilingi 4,000 chenji inanisumbua. Ina maana kama na shilingi 4,000 hapo nikupe shilingi 11,000.
Eh.
Ndio, mimi sijaelewa.
Hivi, hivi.
11. Unaona umenipa hivi sasa NDARO? Mimi nakurudishia hiyo hapo. Si umeelewa?
Lakini mimi nimekupa 4,000.
Wewe umenipa shilingi 4,000. Sawa, mimi nimekupa shilingi 11,000.
Ah, sawa.
Yeah.
Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu
Watu wake ni wanakopa mtaa na
Samani. Hivi.
nini?
Si ulisema hivi ni 3,000.
NDARO tangu.
Nikakupa mimi 10,000.
Yes, umenipa 10,000.
Mbona umechukua na 4,000 yangu tena afu umerudishia 10,000 yangu na 1,000? Ile 4,000 yangu haipo.
Ah, kumbe kunielewa. Yaani ni hivi, sawa. Wewe mimi nilikuwa nadai shilingi ngapi? Shilingi 7,000.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Nikakwambia nipe shilingi elfu ngapi? Shilingi 4,000. Nikurudishie bega shilingi 11,000.
Eh.
Ndio hapo mahesabu yanakuwa yamekaa NDARO.
Ah.
Si umeelewa lakini?
Ah.
Umeelewa na babangu?
Eh.
Haya.
na kuhesabu, nimeongeza.
Hela sioni hapa niki
Samahani kwa usumbufu. Hebu ngoja, lakini mimi nilikupa 10,000 mara kwanza, ndio?
ndio.
Nikakupa tena na 4,000, sasa mimi nakuwa na 11,000 baadaye, na zile 4,000 zangu zimeenda wapi?
NDARO, hebu naomba nisikie. Mbona hapo kila hesabu yote hapo inaeleweka? Wewe muha ni wa wapi? Nimekwambia hivi, wewe si ulikuwa umenipa mimi shilingi 10,000.
Ah, mimi ushanchanga, mimi nipe hela yangu. Shika hivi. Ah, we.
Mbona hesabu inaeleweka wewe muha hapo?
Inaelewekaje brother? Mimi ah we, hebu shika hapa. Nipe hela yangu, mimi si vinanichanganya bana, hebu shika.
Hebu nisikilize NDARO, nisikilize, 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 nisikilize NDARO.
Ah we, no no no, hebu nitakuja siku nyingine, fanya wewe fanya hivi.
Nisikilize, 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 nisikilize.
Hebu nirudishie.
Si hivi nimekupa vitu vyako sawa?
Ukipiga mahesabu hapo, ukipiga mahesabu hapa yote, nisikize Ndaro, ukipiga mahesabu hapa yote inakuja shilingi 3,000, shilingi 3,000.
Ngoja ngoja.
Sijui umenielewa au baje. Na wewe ulinipa shilingi ngapi kama unakumbuka, turudi mwanzoni hapo nyuma, ulinipa bei gani?
Ah, mimi unanichanganya tu, naomba hela yangu.
Ngoja kwanza tu ulinipa bei gani pale nyuma?
Ah, sitaki tena. Mimi naomba tu hela yangu. Mimi vishanichanganya vinanivuruga basi. Shika vitu vyako hivi hapa. 10,000 yangu niliokupa mara kwanza hii hapa, si ndio?
Si ndio hiyo umenipa.
Na nimekupa 4,000 mara pili, naomba ile 4,000 yangu ile.
Kivipi?
Kivipi hapa kati brother, hebu acha ujinga basi. Nipe 4,000 yangu. Si hapa 10,000, wewe si nilikupa 10,000.
Hebu nenda, hebu shika bana, unaona kama utaniletea kiwingu.
Mbona 3,000?
Letea kiwingu hapa sasa hivi mapema mapema.
Mbona 3,000 hivi? Sikia wewe, acha ujinga basi. Mbona 3,000? Wewe si nilikupa 10,000.
Si ulinipa 10,000.
Alafu baadaye kuongezea 4,000. Hapa si unanipa 3,000. Maana nachukua na huu mcha 1,000 ndio hela inakuwa imekamilika. Yaani mimi langu ndio imerudi.
Kweli. Kila inaishaje ishaje, lakini huyu si nipa 10,000. Nikamrudishia bei gani? Nikamwambia nipe shilingi 4,000, nikupe shilingi 11,000 ikamilike. Ina maana huyu mche ni kama amechukua bure. We Ndaro, Ndaro. Ni kama huyu mche umeuchukua bure.
Watanzania ni wachawi. Watanzania nyinyi ni wachawi. Hivi wamejuaje kwamba eti mimi napita sehemu najitambulisha kama mwana Simba, wanasema eti mimi ni mwana Yanga. Wamejuaje? Yaani kwa kuniangalia unajuaje kama mimi ni mwana Yanga? Yaani mmejuaje? Sisi kama watu wa Simba tuondoe utimu. Tuondoe utimu. Sasa hivi taifa leo kitu kimoja, wote tuungane kuisupport Yanga siku ya kesho akicheza na TP Mazembe. Mimi napenda kuita TP Wazembe, maana ni wazembe kweli yani. Kesho hiyo ni gusa achia twende kwao. Kugusa ni kwa Diarra au Msheri, kuachia ni kwa wale mabeki wale maana kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, ila twende kwao ni kwa wale boda boda. Nyinyi mnamuitaga boka, ila mimi namuita boda boda SGR. Gusa kwa kipa, achia kwa mabeki, afu mpe boka twende kwao. Kwa hiyo kesho mapema sana tunakutana pale uwanjani. Sasa huwezi kwenda uwanjani kinyonge, ndio maana Leonbet wakaja na program ya kugawa jezi kwa watu baadhi ambao wataguswa na kwenda kuisupport Young Africa. Haijalishi wewe ni Simba, wewe ni Yanga, hata kama ni Simba, cha kufanya wewe uwe ni mdau wetu wa Leonbet, umejisajili, una bet kupitia Leonbet, unaweza ukaingia kwenye nafasi ya kujishindia jezi ya either ni ya Yanga, ni ya Simba, ni ya timu gani, kikubwa wewe unakwenda uwanjani kuisupport Young Africa. Hawa ni Leonbet, Simba la mikeka.
Udugu wangu wacha tu kama alonikuta mimi.
Mrembo. Mrembo. Mrembo.
Na yani na hizi sikukuu na kodi inayodaiwa, nikimpata kibwengo bwana ambaye akijishobokesha, yani nitamchuna, nitamchuna na nitamchuna tena, nitambararusa, yani nitambararua kama samaki sangara.
Jesus.
Wewe mwenyewe unanielewa, sinaga shombovu. Yaani nikimpata ameisha huyo, yani dakika 2 anapuputika. Nitakupigia. Nitakupigia udugu wangu, subiri. Haya. Haya kaka, ulikuwa unasemaje? Maana niko busy. Ulikuwa unasemaje? Nyo manina wewe.
Mwenyewe.
Yaani wewe unaniachia mimi nini? Kwa nini uniache? Sababu mimi nimegundua kabisa wewe unaniacha. Hata simu zangu sasa hivi hupokei. Issue ni nini lakini Mariamu jamani?
Hivi wewe kaka gani ambao hujui kukataliwa? Nimeshakwambia mimi na wewe mapenzi yameshaisha. Kiufupi sikutaki. Labda nikwambie mbele ya rafiki yako ndio utaelewa. Sikutaki kaka. Tena hiyo mwanzo na mwisho. Sijui umenielewa?
Haina shida mama.
Sura mbovu, fanya mazoezi, punguza kitambi.
Sasa ndio. Hii hiyo nyuma hiyo ya mwisho mwisho. Ah! Kumbe.
Tulia ndugu yangu. Unaona mimi mrefu.
Uko ready hata sasa hivi mwanangu, mimi na wewe kupigia msasa mwanangu na kupiga mazoezi ya nguvu.
Sasa mimi nikipata mwili kama wako hivi hivi, yule nakuwa namshona tu mara moja afu mwacha tu.
Yaani wewe uko serious unaupata zaidi ya wangu. Twende nao.
Dula. Dula tena.
Ah, mwanangu, kula ndugu yangu.
Umeona? Eh? Eh? Umeona? Na usicheke Dula.
Yaani mwanangu, ah, sio nicheke.
Eh.
Yaani mwanangu, nakumbuka yale maneno la kutolea, sijui fanya mazoezi, sijui nini.
Eh.
Yaani wewe lingana tena wewe ndugu yangu mwanangu.
Ukuta Dula na leo tule tu.
Twende tukale mwanangu. Mwanangu nakupigia msoso wa maana ndugu yangu.
Eh.
Saka. Kwa wale wenyewe ile.